Mtazamaji, naporejea na kuregesha katika kaunti ya Busia, baadhi ya wadau na haswa viongozi wa KNUT kutoka eneo la magharibi sasa wanaapa kwamba ni lazima kwenye uchaguzi ambao utaandaliwa mwezi huu wa Juni katika muungano wa KNUT watambandua katibu wa sasa Wilson Sossion. Wanasema kwamba matatizo ambayo yanashuhudiwa ndani ya KNUT ni mchango mkubwa sana ambao unaletwa na katibu wa sasa, wakisema muda wake wa kupumzika tena katika wadhifa huo umewadia.
Wakiongea mjini Busia wakati wa mkutano ulioleta pamoja wajumbe kutoka kaunti za magharibi, wajumbe hao wamesema kwa walimu wanapitia masaibu kutokana na Sossion kushindwa kuwatetea ipasavyo, na sasa umewadia wakati wa kubadilisha uongozi.
Kama walimu wa nchi ya Kenya kwa jumla, tunakabiliwa na changamoto nyingi ama changamoto furiko ambazo tungependa uongozi mpya ambao unakuja katika chama chetu cha walimu cha KNUT utatue. We want a leadership that will be ready to respect the government of the day, to have a symbiotic kind of relationship of give and take between the union and the government of the day. Teachers of this country have faced quite a couple of challenges that we want to believe with this rejuvenated new leadership that we are bringing on board, all these issues shall be addressed if as Kenya National Union of Teachers, the employer and the government sat to amicably handle these issues.
Kwa kauli moja, walimu hao wamesema kwa watamuunga mkono naibu mwenyekiti wa kwanza wa kitaifa Collins Henry Oyuu kuchukua usukani kama katibu mkuu ili kurejesha hadhi ya chama hicho.
Na delegates wa Western Region wameamua ya kwamba sisi tutasupport team change, team ambayo inaongozwa na Patrick Karinga, Henry Collins Oyuu na James Muondiku.
Timu hii ni timu ambayo iko tayari kukomboa chama chetu kirudishe heshima ile imekuwepo hapo awali.
Wacha tuambieni, hii kura tunapiga kuleta chama na kurudisha sheria. Mtu yoyote mwenye yuko katika uongozi mwenye hafuati sheria, huyo ni mhalifu.
Kwa upande wake, Oyuu amesema kuwa katibu wa sasa Wilson Sossion ameshindwa kupigania maslahi ya walimu na badala yake kutumia wadhifa huo kutimiza maslahi ya kibinafsi.
It is not a secret. Every other Tom, Dick and Harry in this nation knows too well that Kenya National Union of Teachers is at its lowest ebb. KNUT is dead, just awaiting burial. But we have decided as a team that we must bring Kenya National Union of Teachers back to its feet. Take it from me, without mincing any word, that Wilson Sossion is the outgoing Secretary General. And the incoming Secretary General leading this team here with my brother Patrick Karinga is Collins Oyuu speaking.
Oyuu amewahakikishia walimu nchini kuwa atashirikiana na tume ya TSC pamoja na serikali ya kitaifa kuhakikisha kuwa walimu wanapata haki zao.
The negotiation skills of my brother Wilson Sossion, my brother cannot sit on a negotiation table with the Employer Teacher Service Commission. Trade unionism in the 21st century is not all about chest thumping. No. We want to work with the government of the day. We must fight to see to it that the industrial relations between Teacher Service Commission, the employer, and Kenya National Union of Teachers, the representative of teachers in this republic, must be there.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana mwandishi wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, lio na mwanzo daima dawama halikosi kuwa na mwisho.